Welcome to my YouTube channel. Mazee, shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako. Support yako inamaanisha a lot sana kwa hii channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika hii channel yangu, Jairus Robert Mr. Kuni, I am the night nurse. Nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe, ufinye hiyo notification bell. Ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Unapata mambo kama imetoka jikoni, nikiupload hivi unapata notification, alafu inakuaje? Unaanza kutazama video, unaanza kutazama utamu. Hii leo nataka nikupatie uhondo kuhusu mbinu unaweza chapa mtoto kuni pale kwa sofa. Ei mazee, ushawahi lamba mtoto pale kwa sofa? Ushawahi piga mtoto kuni pale kwa sofa? Anasikia tu raha na wewe unasikia raha. Ei, nakwambia pale pale kuna uhondo, kuna uhondo. Kama kawaida, usafi kitu ya muhimu. Usafi ni kitu ya muhimu popote pale. When it comes to kuchapana kuni, usafi ni kitu ya muhimu. Isikue kunakuwa na sababu ya kukosa kuchapana kuni, kukuwa turned off na kukuwa na excuse ati hii ndio ilisababisha sikuweza kufikisha kileleni, hii ndio ilisababisha kuni yangu ikaanguka. Kusikuwe na sababu, wacha kukuwe na sababu zingine ya kutofikishana kileleni, lakini hii isikuwe ni sababu. Usafi muhimu. Alafu tukimaliza hapo tunakuja kwa romance. Usikuwe yule msee ambaye unatoka tu uko na ni kama unataka kuingia ndani ya swimming pool. Hata swimming pool lazima uprepare, lazima uji sort out ni nguo gani ambayo unaenda kutumia. Lazima uvae nguo uchange from the clothes that you are currently wearing to the clothes that you are supposed to dip yourself into the swimming pool, ama vipi? Mtazamaji, ninatumai kuwa uko na mimi kitaratibu, sio mahali nimefikia, uko na mimi, si ati nimeenda mbio na si ati nimekuacha umebaki nyuma. Twende kwa pamoja. So mkishafanya usafi, alafu sasa mnamtayarisha mwanadada ama mnatayarishana, mnaekana pale katika hali ya nyege, unamfanya anakuwa wet, anakuwa ako ready. Na wewe mwanaume kuni inakuwa iko ready pia. Wewe unajua kuni pia huwa inakuwa wet, kama hujawahi jua. Kuna kale ka fluid huwa kanatoka kanaitwa semen, kanatoka. Kanatoka, unacheki kanakaa kako very transparent, same as to that iko ule mwanamke kanatoka, inatoka inafanya mwanamke anakuwa wet. Inafanya mambo inakuwa tamu. Alafu mwanadada analala pale. Pale kwa ile sofa. Analala. Alafu unajua anaekelea kichwa pale kwa handrest. Ikiwezekana unamwekea pia kapilo huku nyuma kidogo, ndipo sasa asiweze kuchoka, unaelewa? Alafu usikuwe tu ule mtu ati sasa kwa sababu iko tayari sasa unarukia. Unakuwa mtaratibu, mstaarabu. Hii kitu ni yako, ni yenu nyinyi watu wawili, mko pale. Make sure hakuna kitu ambacho kitakugonga kwa kichwa ati kuna kitu ambayo ina happen. Kama ni simu weka silent, zima ikiwezekana. Kama ni curtain unaona kuna mtu atafanya hivi akichungulia, funika. Kama ni mlango piga lock mzuri. Kama ni watoto maybe wako kwa area, upeleka mahali penye hakuna mtu, yani hakikisha hakuna kitu kitakuwa kinawapatia disturbance, sababu hii ni kitu ambayo inafaa concentration, enjoyment, the inner feeling mazee. Yes, so mwanadada amelala pale kwa ile sofa. Alafu Anainua mguu mmoja anaekelea hapa hapa, yani pale mahali penye huwa unaekelea mgongo ukitulia hivi. Sasa amelala, ameangalia juu, mguu mmoja ameekelea hapo juu, alafu mguu mwingine umebaki huku kwingine. Hey, yeah. I'm telling you. Kwanza ukitazama ile nunu ndio inazidi. Unajua sasa zile amelala hivi, nyonyo zimeangalia juu, na unajua ukimdara poa nipples huwa zinasimama. Mazee umemdara vizuri, mguu ameekelea pale, ile mali umesimama pale unaangalia tu hivi, unaona nunu. Aya, ya, kuni inakuwa imeinuka. Inakuwa strong, inakuwa strong ile noma. Alafu sasa we mwanaume unakuja yani ni kana kwamba sijui nitakwambia aje. Unakuja ni unatembea hivi polepole kama nyoka, yani nyoka una slide hivi polepole ukimuendea, but wakati unafanya hivyo unatoka na miguu zake huku, unatembeza mikono zako kwa miguu zake. Alafu unajua usafi nilisema ni muhimu, yes. Alafu ulimi wako unautembeza pale kwa mapaja yake, ta ile raha ambayo anahisi. Mikono zako zinatembea huku na ulimi nayo inatembea pia kwa mapaja. Unatembeza ulimi kwa mapaja, ukipanda unapanda, unamsongea, yani unatoka huku kwa miguu ukitembeza ulimi kwa mwili wake polepole, ukisonga vizuri polepole kitaratibu, unafika hapa katikati ya mapaja hapa karibu na nunu. Sasa unatembeza vidole zako hivi, unatembeza hivi, unatembeza miguu vizuri, unakuja una kaba makalio vizuri, una press moja mbili, unaachilia, unarudi tena, unaanza kutembeza ulimi, unakuja una ulimi hapo kwa kitovu, unazungusha ulimi hapo, unapandisha mpaka pale kwa nyonyo, unagusisha pale, unarudi chini. Yani usikuwe na haraka, unarudi mpaka pale kwa nunu, unapitisha ulimi hapo kwa hiyo hicho kisimi, unakilamba vizuri. Unarudi tena, unakuja unateremsha ulimi pale kwa nunu yenyewe. Unajua mguu yake ameekelea pale juu. Sasa inamfanya anahisi raha zaidi, na wewe unakuwa umepata ile freedom. Mwanadada, ndiposa uweze kuenjoy, you need to release yourself, eh? Sasa mwanaume anakulamba, anateremsha ulimi pale kwa ile nunu, pale kwa kale kashimo. Sasa kwa nunu yenyewe, kale kashimo ka entrance, eh? Ana lick ile place, anapitisha ulimi sababu amenyosha ulimi, iko very straight. Anakudinya na ulimi anachomoa, anadinya na ulimi anachomoa, alafu anapitisha ulimi katikati ya hizo lips, anapandisha juu, anarudisha chini, anapandisha juu, anarudisha chini, alafu anakuja na wekelea mdomo pale kwa kile kinembe, anafanya ni kama anaisaka, anavuruta juu, anawachilia, anavuruta juu, anawachilia. Unarudi unacheza na hicho kinembe chake vizuri, unarudi pale kwa zile lips, unazisak vizuri, unazimumunya, unarudisha ulimi pale chini, unadinya mtoto na ulimi. Unarudi huku juu, unarudi mpaka na ulimi. Ukitembea tu na ulimi na vidole vyako pia vinafanya magic, vidole pia vinafanya magic, eh? Unarudi mpaka pale kwa zile nyonyo zake, unazimumunya, unamumunya kana kwamba unamumunya tropical sweet, ama unamumunya mpaka unahisi kana kwamba ni mtoto anataka kuinuka, eh? Unajua ukimumunya hivi unacheki na unahisi mtoto anasikia utamu. Unacheza na hizo nyonyo huku ukimumunya hii moja unafinya finya hii ingine, si unafinya kana kwamba una test avocado kama zimeiva. Unampress vigentle viromantically, Anahisi vizuri. Alafu unatembea na ulimi, unakuja kwa mdomo wake sasa, unalamba ule ulimi, zile lips zake vi sexy, eh? Viromantically unamumunya, unamsuck ile mlimi, una kiss vizuri, alafu unatoka hapo unalamba hii ulimi, ni sikio lake, yani unafanya kana kwamba unataka kumuuma, unamwachilia. Kama unataka kuuma, unamwachilia, unalamba hii sikio hivi, huku kwingine unalamba hivi, unatoka huku unakuja unamkiss huku kwa shingo.
Unamlamba huku kwa shingo, unateremka na ulimi hivi, unakuja unaanza kunyonya tena huku, unanyonya hii, alafu unateremka, unateremka, unapitisha huku kwa tumbo ulimi vizuri, unakuja unamumunya sasa for the last time huku chini, unafanya mtoto anakuwa yani anakuwa tepetepe, Anakuwa ako very weak. Alafu sasa zile unajua sasa hiyo mtoto amekuwa weak, ako almost kumwaga. Sasa unakuja kama umeinuka hivi, unakuja kama kuni imeingia ndani. Kuni ikiingia ndani unaanza kupump pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Utacheki mtoto pia ameanza kukupatia mwili, kukupatia mwili, anakushika, anasikia mzuri. Unakuja unainuka na hii, unachukua huu mguu wake ambao ulibaki huku chini. Ile ingine bado iko huko juu. Unachukua na huu mguu wake mmoja ulibaki huku chini, unainuka nayo, unasugulia mtoto ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Alafu inafika mahali mnahisi mambo imezidi, utamu umezidi, unashika miguu yake, unaingiza mkono wako huku chini ya mgongo wake, unamuhishika vizuri, alafu unaweka mdomo pale kwa mdomo wake. Sasa mumunya ukipump, mumunya mdomo ukipump, mumunya mdomo ukipump. Ai, utamu ambaye uko pale, hata utamu ambao uko pale, my dear brother, my dear sister. Haya, ya, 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 ya. Yaani utakuwa unahisi tu kitu nunu, unasikia imekuwa tight, na wewe unaendelea kupump tu, unaendelea kusugua, unaendelea kusugua. Utasikia mtoto umewekelea mdomo pale, lakini anataka kutoa sauti. Umewekelea mdomo kwa mdomo wake, lakini anataka kutoa sauti ile yani, alafu unamwachilia acha atoe hiyo sauti. Sasa wekelea mdomo pale kwa nyonyo. Sasa hapo ndio climax. Unamumunya mtoto ile nyonyo, na huku unagonga, huku una pump. Inafika mahali unahisi kana kwamba ile nunu inataka kukua dry, alafu inauma, mtoto anakam, inauma, mtoto anakam. Ai, hii game inataka msee wa masafa. Kama wewe ni msee wa 2 minutes, toka hapo. Kama wewe ni msee wa 2 minutes, toka hapo. Hii ni game inataka msee wa masafa. Ama kama unataka kuchapa hiyo masafa, ile shot ya kwanza wacha akufanyie foreplay, blowjob, umwage. Alafu sasa ile ya pili ndio uchezeshe mtoto ile design ambayo nimesema kutoka mwanzoni. Mazee, utachapa mtoto design ile yenye akikaa mahali hawezi kusahau, hawezi akasahau. Kumbuka ni style tu moja, lakini ile design ambayo umempeleka, hiyo ni shot moja tu. Na shot ya pili je? Piga mtoto kuni mpaka mtoto akuheshimu, sababu wakati unasikia inauma hivi, inauma, inauma, hapo ndo mtoto anakaa. Na hiyo saa hiyo usiwachilie, saa hiyo usipunguze speed. In fact, ikiwezekana sasa ongeza more energy with speed. Mtoto anamwaga. Oh, mtoto anamwaga kwa raha ambayo anahisi. Hey! Ukicheka amemwaga, na wewe endelea kupump, endelea kupump. Unajua wakati dem amemwaga, inakufanya unahisi nunu yako, yani inakufanya unahisi kuni yako inakuwa tamu zaidi, unahisi raha zaidi ya utamu. Piga mtoto kuni bwana. See you in my next video. Don't forget to subscribe. Na kama video iko poa, thumbs up. Eh? Na mazee, kuna mahali pengine pameandikwa hapo hivyo tu, ukiendelea na hiyo thumbs up, kulike nini, comment, hapo kando kuna mahali pameandikwa thanks. Mazee, ukitap on that thanks, whichever the amount you would love to support my channel, to support me, nita appreciate tu sana. Alafu kuna namba ya simu iko pale kwa ile description, eh? Mazee, kama ungependa kunisupport maybe through M-Pesa, nitashukuru sana, nita appreciate tu sana. Sawa, see you in my next video. Love you guys.